Bahati nzuri tunapozungumza juu ya futurology, ninajua kabisa wale ambao wamesoma shule ya biashara, wale ambao wamepita shule ya biashara wanajua kwa hakika juu ya futuristic, wanafahamu. Kila mtu aliyepita shule ya biashara anajua juu ya futuristic. Lakini wale ambao pia wamepita kwenye shule ya biashara ni pamoja na economy na vitu vingine vinavyozungumza hapo, pamoja na planning na vitu vingine na maproject mbalimbali. Lakini na wale watu ambao wanawekeza lazima waelewe juu ya risk management. Sasa huyu mama kahaba Rahabu alikuwa kwanza ni futurist, lakini alionyesha weledi mkubwa sana wa futurology. Alifahamu juu ya future ya Yeriko hata kabla ya nchi nzima kuelewa, hata kabla president wa nchi kuelewa. Yeye alijua ABC na akawaambia kwamba ninajua mmepewa nchi hii. Sasa Rahabu kahaba kama futurist na mtu ambaye anajaribu kuelewa juu ya risk management, yani kusimamia mambo ambayo yanaweza yakatokea mabaya baadaye, alikuwa na utashi wa futurology, akawaambia wale watu kwa habari ya future. Nazungumza juu ya nguvu ya wakati ujao. Wakati ujao umebeba mauti kwao. Yeriko itavunjwa, Kanaani inatawaliwa, ardhi imepewa Wayahudi. Anafahamu, lakini ili kuhakikisha ya kwamba anasimama kwenye future sawa sawa na nguvu ya wakati ujao, aliwaambia wale watu, siwezi kuacha, mimi nimewasaidia namna hii, niipeni kitu ambacho kitanilinda mimi na watu wa nyumbani kwangu. Biblia inasema yule mwanamke wakampa kamba nyekundu, wakamwambia sisi tunakupa kamba hii nyekundu, utaifunga kwenye dirisha lako, utaifunga kwenye dirisha lako, ili kwamba mtu yeyote ambaye atakuwepo kwenye hii nyumba yoyote, awe ni baba yako, mama yako, ndugu zako na vitu alivyo navyo. Yule mama, huyu mwanamke Rahabu kahaba, oh my God, alikuwa ni futurist mwenye kufikiri juu ya familia yake. Maanake aliwaambia wale watu, kabla ya mambo yote, ninataka kabisa mnihakikishie ya kwamba baba yangu, mama yangu, ndugu zangu na watu wa nyumba yangu na vitu walivyo navyo, ya kwamba ninyi mtavisababisha vibaki kuwa hai na wao wawe hai, mimi na ndugu zangu tuwe hai. Kwa hiyo yeye ni futurist wa familia. Na mimi naomba unisikilize sawa sawa hapa. Na wale watu wakamwambia, sawa, sisi umetushusha kwenye hili dirisha la nyumba ya ukahaba, kwa hiyo tunakuomba ufunge kamba nyekundu kwenye hili dirisha ambalo umetushushia, na kwenye hii kamba nyekundu uwe na hakika ya kwamba yoyote atakayekuwa humu ndani, naomba unisikilize vizuri, yoyote atakayekuwa humu ndani ya mlango wa dirisha hili ambalo tumefunga kamba nyekundu ataishi. Lakini atakayetoka au atakayekuwa nje ya kamba nyekundu nyumba hii, atakayekuwa nje ya nyumba hii, uwe na hakika ya kwamba damu yake hatutadaiwa. Yeye mwenyewe atakuwa amejiua na atakufa, ijapokuwa ni ndugu yako. Sasa nisikilize sawa sawa, nisikilize tu kwa dakika chache. Wapendwa, katika kila familia kuna futurist. Are we together? Kila familia ina futurist. Lakini pia futurist wengine wa familia wanaweza wakawa na rangi ya ajabu usiyoitaka. Hakuna mtu ambaye anaweza akafurahia dada yake ni kahaba, akajisifia dada yake ni kahaba. Bila shaka walimsema vibaya, mama yake alilaani siku alipomzaa, bora ningezaa hata mti ukapasuliwa kuni kuliko wewe, bora ungekufa, mtoto unaibisha familia, mtoto mwanaharamu, mtoto hauna maana. Mama yake alilaani laana zote, kaka zake walilaani laana zote, watu wote walimuona hana maana. Ndiyo maana nakuambiaga ya kwamba your past will never stop your future. Mungu hajawahi kuwaita watu waliokamilika, lakini anawastahilisha aliowaita. Oh my God, unisaidie kumpigia Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Hallelujah.
Mungu hajawahi na haitakaa itokee kutumia mtu aliyekamilika. Mungu haulizagi historia ya mtu. Nilizungumza hapa na nitazungumza sana the power of future. Kinachosababisha watu wengine hapa hawaendi ni kupekua historia za watu, na wengine wana mafaili, wakitaka kukupa cheo wanaenda kuangalia historia yako ya nyuma. Never, wakuangalie sasa unafanya nini, alafu baadaye waone nguvu ya wakati ujao. Wangempigia Bwana makofi mengi. Hallelujah. Oh my God. Huyu mwanamke kahaba, Biblia ninasoma inaniambia akaenda akawaambia ndugu zake, jamani, mimi ni futurist wa familia. Kwanza utakapojua ya kwamba ni futurist, pale pale angeweza akasema mimi na washikaji zangu, mimi na marafiki zangu, kama angekuwa ni mtu ambaye hafikiri juu ya familia. Lakini alianza kuambia wale wapelelezi juu ya baba na mama na ndugu zake kwamba mnitendee hisani. Na Mungu akamwambia Rahabu kahaba, mahali ambako walikulaani, walikunenea mabaya, walipaona hapafai, ndio hapa hapa waponee hapa hapa. Akawaambia kamba nyekundu dirishani. Kwa hiyo akaenda akawaambia, jamani, nchi inaharibiwa, watu wanauawa wote, Yeriko inavunjika vipande vipande. Ni siri, anayetaka kubaki nyumbani kwangu Oysterbay. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Wapi? Nyumbani kwangu. Kuna nini? Kamba nyekundu. Kwani siifungue kamba ya sasa? No, no, no. Waliniambia hapa. Alafu anayetaka kupona awepo, asiyetaka kupona abaki. Wale watu wenye akili wa familia walikuja nyumbani kwa Rahabu kahaba.